Mpenzi watazamaji popote pale mlipo wa Saimu Gwao Online TV, leo tupo katika mji wa Hedaru uliopo katika mkoa wa Kilimanjaro hapa Tanzania, ambapo nimewasili katika kiwanja cha mpira. Kuna mechi kali sana hapa katika eneo hili la Hedaru. Mechi iko chini ya Shehe mwenyewe Yusuf Kidago, lakini nao hapa baadhi ya watazamaji wanaangalia hapa, wataelezea. Bwana vitambulisho. Sasa nikiweka hivyo yale maelezo ya Sheikh Yusuf yanapita.
Naitwa Saidi Bakari Mcharo.
Said Bakari Micharo, tuelezee hii mechi.
Hii mechi leo ni fainali.
Fainali nani na nani?
Ni Makanya pamoja na Waheda.
Waheda. Makanya wanatokea wapi? Waheda wanatokea wapi?
Makanya wanatokea Makanya, wilaya Same, mkoa wa Kilimanjaro, na Waheda wanatokea Dar es Salaam.
Wewe mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Hedaru.
Unaizungumziaje hii mechi?
Naizungumzia hii mechi ni kali sana.
Unajitambulisha.
Asante, anaitwa Joseph Elena Mgwambo, niko hapa Hedaru. Hii mechi naiogopa sana, maana ni kali sana. Namshukuru Joseph Elena Mgwambo, nikicheke pale namuona Ustazi pembeni, Ustazi Yusufu Waheda wakicheza hapa na Wamakanya. Ili pambano sina leo nikijua kwamba kitatokea kitu gani mpaka ikifika jioni. Maana kupata pigwa mechi ya kwanza na ya pili. Sasa hapo ndio angalia sasa mapambano ile. Maana muona Sheikh Yusufu amekaa pale. Anatulia one mapigo.
Mechi imeandaliwa na nani?
Hivyo ndio Sheikh Yusufu.
Na Sheikh Yusufu. Wewe mwenyewe kama mkazi wa Hedaru unamzungumziaje Sheikh Yusufu?
Asante sana, mshukuru sana Sheikh Yusufu kwa sababu tuletea heshima nyumbani. Yaani alivyoleta heshima tunafurahi. Tena karibu sana. Maana ametuletea heshima nzuri, tumefurahia sana. Yaani Sheikh Yusufu Mungu ambariki.
No? Wewe unatokea wapi hapa Makanya? Hapa Hedaru.
Mimi niko Hedaru Mbuyuni.
Hedaru Mbuyuni.
Mbuyuni B. Na maana hiyo namwambia Ustaz Yusufu Mungu nambariki. Kwa sababu Ustaz Yusufu ni mtu wa watu, sio mtu wa maneno. Anakitenda kitu ambacho anachokitaka. Na Ustazi Mungu ambariki. Ndio neno langu. Mimi ni mtoto mdogo, lakini mimi nimesema neno langu, Mungu nambariki.
Ambariki Sheikh Yusuf.
Ndio.
Wewe timu gani hapa?
Mimi timu, mimi siangalie timu, naangalia timu yote inayoshinda, kwa sababu timu zote zimeletwa na ustazi, zote ni za kwetu.
Shukrani. Nani mwingine hapa? Yuko wapi Yusuf? Yusuf, twende unaongea, twende tu unajitambulisha huku tunatembea.
Mimi hapa. Sawa sawa Sheikh.
Tunaondoka.
Kwa majina naitwa Ramadhani Abdallah Nasor, na ligi ya mwaka huu imekuwa tofauti kidogo sana, kwa sababu imekuwa na tofauti tulivyotegemea. Tulikuwa tunategemea kwamba ushindi ulikuwa sana sana timu zilizokuwa bora ilikuwa ni sawa. Timu ilizokuwa bora ilikuwa tunategemea kombe lilikuwa linachukuliwa na Al Ahbab Rasul sana sana, lakini ligi ya mwaka huu imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu timu zote zinaleta upinzani wa maana kwa yule ambaye tulikuwa tukimtegemea. Yani kumekuwa na competition kubwa sana, tofauti na miaka ambayo ilipita. Unaweza ukatabiri mshindi ni nani, lakini kwa sasa mimi natokea Dar es Salaam. Lakini kwa sasa matokeo yamekuwa tofauti sana. Kama unavyoona leo ni Waheda pamoja na Mbwiko. Makanya. Waheda inatokea Dar es Salaam, ni wenyeji wa Dar es Salaam, lakini Bwiko ni nani, Makanya ni wanatokea Makanya hapa Dar es Salaam.
Nimelikosa lile.
Umelikosa.
Pengine nitapata lingine. Twende jitambulishe.
Niendelee.
Changamka kama yule mlevi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abliki Kidago, mkazi wa hapa Hedaru, naishi Dar es Salaam. Mimi nimekuja kama msimamizi wa timu ya Waheda FC. Tumeshiriki katika mashindano haya toka mwanzo wa mashindano haya mpaka hivi sasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mara ya kwanza tulipoanza mashindano haya tulifika hadi hatua ya nusu fainali, tukaishia hapo, na mara hii tumefika nusu fainali, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ushindi japokuwa tumetanguliwa kwa goli moja. Waheda tumejipanga vizuri. Timu ambayo ilikuwa ikichukua ushindi ni timu ya Magomeni Mikumi, ndio ilikuwa ni yenye kuchukua ile kombe mara nyingi, na Ahbab Rasuli ya Magomeni Mapipa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, msimu huu Waheda tumejipanga. Leo ni fainali kati ya Waheda FC na Makanya ambayo inatoka kijiji cha jirani.
Wataje wachezaji wanaocheza hii mechi wametokea wapi?
Wachezaji ambao wapo hapo uwanjani kuna yupo pale Abdillahi Kidago, Abdillahi wa Bakari Mafue ambaye ndo fullback na team captain.
Nani anakimbia na mpira unamuona pale?
Fullback pale anapiga Abdalla Sobi, yupo Zablon Ombeni. Hawa ni wachezaji kwa Waheda. Waheda ni timu ya vijana wa Hedaru ambao wanaishi Dar es Salaam. Tunajikusanya kila mwaka kwa ajili ya kuja katika mashindano haya kuwakilisha kijiji chetu kwa wale tunaoishi kule Dar es Salaam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunashirikiana vizuri, tuna umoja mzuri. Na zawadi ni kombe, pia kuna mbuzi wawili na pesa taslimu shilingi 500,000 imetolewa na hawa ndo watu wa Hedaru. Huyu hapa Zablon Ombeni, yupo Musa, Abdalla Sobi na Kiondo. Huyu ni Sharifu hapa anaitwa Kiondo.
Musa bana. Mpe Musa.
Mimi naitwa Musa aka Sepocho.
Musa, wewe mkazi wa wapi? Unatokea wapi?
Mimi natokea Hedaru, mkazi wa Hedaru, naishi Lungwana.
Unaishi Lungwana?
Yeah.
Ehe, mechi ya leo ni nani na nani?
Mechi ya leo ni Makanya na Waheda.
Ehe, unaizungumziaje hii mechi?
Mechi ya leo iko 50-50. Lakini hapo kumetokea mistake tu, kapiga faulu, amepata goli basi ameongoza hivyo.
Timu gani?
Mimi kwa kweli timu yangu ni hiyo ambayo imefunga goli. Na Waheda pia wakifunga goli kule itakuwa ya kwangu.
Amke na mwenzako.
Kwa majina naitwa Zablon Ombeni, mkazi wa Hedaru. Ndio.
Ehe, unaizungumziaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ni nzuri kwa sababu tumeona vipaji maalum, watu wanacheza vizuri, mpira unaonekana, kwa hiyo tunatarajia mpira utakuwa mzuri zaidi. Sheikh Yusuf Kidago ni mtu wa kuigwa, ni mfano wa kuigwa. Ni mtu ambaye amefanya Hedaru itambulike, amefanya Hedaru iwe na furaha kama hivi tunavyoona mazoezi kama haya, michezo kama hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamshukuru kwa hilo kwa kweli.
Kwa kazi ya Hedaru, Sheikh Yusuf Kidago ni lulu kwenu.
Sana sana sana. Yaani yule ni lulu kubwa sana, na tunaomba Mungu amweke ampe maisha marefu zaidi. Inshallah.
Hivyo bwana. Safi Zablon. Tutaangalia hiyo Saimu Gwao.
Na huyu bwana.
Raymond yule pale.
Huyu hapa anaitwa Saidi Kimera. Huyu ni Saidi Kimera.
Wewe ndo unajua. Saidi Kimera.
Ndiyo tupo naye na ni mzuri sana na anajua Waheda vizuri zaidi.
Na huyu ndo mwangalizi wa huu uwanja.
Ni nani yeye? Simama sasa.
Simama, wewe mwangalizi wa uwanja.
Sawa.
Changamka, unaongea baadaye.
Hamna shida, hamna shida. Sisi ndio viongozi wenyewe wa uwanja huu na timu zetu tunazijua Waheda. Kama unavyojua tena. Mimi naitwa Saidi Kimera, jina maarufu naitwa SOG. SOG. Sogidogo Tumomboy hapa Hedaru. Ila timu hii ya Waheda iko vizuri pande zote, hususan sehemu za kiungo. Lakini mabeki za pembeni za kushoto zinazidiwa kasi na hizi winga za kulia na kushoto za Makanya.
Huu ndo uwanja wa kijiji. Magoli yale yamewekwa na Sheikh Yusuf Kidago. Mbele kule ni hospitali ya kijiji. Upande wa pale ni sehemu ya kulazwa wagonjwa. Hapa chini inajengwa mochwari kwa udhamini wa Mama Samia Suluhu Hassan. Shule ya msingi Hedaru iko pale. Hiki ni kituo cha polisi cha Hedaru. Hapa ni mradi wa maji. Kituo cha polisi hiki hapa. Hiki ndo kituo cha polisi. Kwa hiyo hii ni sehemu yenye amani na salama, kwa sababu upande wa kulia kushoto kwetu kuna kituo cha polisi, mbele yetu kuna hospitali. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo iko salama. Hapa tunaelekea wachezaji wa Waheda FC, tusikilize maoni ya wachezaji. Hawa ni wachezaji wa timu ya Makanya. Tuna kocha yuko wapi? Hawa ni wachezaji wa Waheda na huyu ndiye kocha wa timu ya Makanya. Hawa ni wachezaji wa Makanya ambao wamepata ushindi mpaka hivi sasa, wanaongoza kwa goli moja.
Kwa majina mimi naitwa Bakari Sidenga. Nipo na kikosi changu cha Makanya FC, mkazi wa Makanya na kata ya Makanya wilaya Same. Nipo na kikosi changu cha Makanya FC, tumekuja kushiriki katika mashindano ya Maulidi Cup hapa Hedaru. Ndio.
Vipi timu yako unaizungumziaje maandalizi na nini?
Maandalizi yangu ya timu ni mazuri sana na ndio maana kwamba nategemea kupata ushindi ambao umeimarika. Nimekiandaa kikosi chetu vizuri na wachezaji wanacheza kwa mentality nzuri, wana focus ya kutafuta goli, wana kiu na ushindi, na ndio maana tumefanya mazuri katika kipindi cha kwanza. Asante sana.
Mimi naitwa James Elisante Mashambo. Ni captain wa Makanya City. Kwanza tunataka kumshukuru Mungu kwa sababu Kwa tulivyojipanga tunashukuru Mungu mpaka kipindi cha kwanza tunaongoza goli moja na tunategemea kuondoka na ushindi kwa sababu tumejipanga vizuri na wachezaji wote wako vizuri. Tunategemea sisi ni kuondoka na ushindi na tunamshukuru Mungu mpaka sasa tunaongoza goli moja.
Wewe ni mkazi wa hapa Hedaru?
Mkazi wa Makanya.
Makanya ni hapa.
Ni jirani Daru.
Unazungumziaje hii mechi aliyoandaa Sheikh Yusuf Kidago?
Mashindano ni mazuri. Tunamshukuru Mungu pia tunamshukuru na Sheikh. Vijana wamejipanga na tumepokea mashindano vizuri. Na tunategemea tu kuondoka na ushindi. Asante.
Kipa yuko wapi?
Goalkeeper.
Kocha yuko wapi? Kipa yuko wapi?
Kuna
Kipa Makanya.
Kwa majina naitwa Abdallah Ramazani, goalkeeper wa Makanya, wa mabingwa ambao tunaongoza kwa kipindi cha kwanza goli 1, na tunatarajia ushindi katika ligi hii ya Maulid Cup. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi katika kipindi cha pili tuweze kupata matokeo mazuri. Asante.
Mashindano haya ndiye huyu hapa. Huyu ndiye daktari ambaye anahudumia wagonjwa na anatokea Dar es Salaam. Dokta, unatuambiaje na unaonaje ligi ilivyo na wachezaji wako?
Ligi inaendelea vizuri, wachezaji wanajitahidi, wana performance, lakini unajua masuala ya michezo kuna kuteleza joint, sometime mtu unakuta anapiga mpira hakutarajia anadondoka vibaya. Kwa ni injury ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzirecover. Tunashukuru Mungu haijatokea injury yoyote kubwa ya kutishia, labda mfupa umevunjika au la amepasuka sehemu kubwa. Toka mechi zimeanza tunashukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia jingine nimependa wana juhudi kubwa ambao wanaweza wakafika katika kiwango kizuri cha katika michezo yao, kwa sababu ni ligi ya chini, lakini wanaonekana kama wako katika daraja nzuri.
Mko huku uwanjani.
Kwa hiyo nimefurahia sana.
Kwa hiyo niko na habari hapa kidogo. Wachezaji wa Waheda FC ndio hao hapa. Hawa ndio wachezaji wa Waheda. Kocha wa Waheda huyu hapa ni team captain ambaye pia ni kama kocha wa timu ya Waheda. Anawaeleza nani kocha wa Waheda. Ngoja
Na sisi tumetoka mjini afu tunataka ubingwa. Kwa sisi tuongeze wale swana mbili, yani kwamba tuwaonyeshe sisi kunao tunajua mpira. Kwa hiyo na nyinyi mtakuwa muongeze alizi kwamba tumefungwa afu tunataka ubingwa, afu si wenyewe kweli tumetoka mjini. Kwa hiyo chezeni.
Wape morale, wapeni morale.
Yaani mkicheza tu mechi rahisi, afu yule namba 6 yule akitaka pale kupiga sijui zile faulo za chini zile, mfukuzeni akaungane na Boni juu.
Wapeni wenzenu morale.
Yeye namba 6 apigaje yeye huku mpira wa chini huku, afu timu kule ukishaenda yeye juu pale anakuwa nani? Mtoeni. Assalamu alaikum, naitwa Abasi, kocha msaidizi huku.
Huku pate na watu kwa nyuma.
Shika maji.
Nyanyo.
Maandalizi ya mchezo wa fainali mzuri, mchezo mzuri sana. Tunashukuru. Hadi kipindi hiki cha kwanza tumeongozwa goli 1, kwa hiyo tunafanya maarifa yoyote ili tuweze kusawazisha.